Kama wakidai ndio mkombozi kwa dunia nzima. Lakini swala la kudai Yesu ni mkombozi tunalifuta kwa mujibu wa Mathayo 15:24. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hiyo Yesu alikuja duniani kwa taifa maalumu linaloitwa la wana wa Israeli. Aliyetumwa kwa dunia nzima ni Bwana Mtume Muhammad. Wama arsalnaka illa kafatan linnasi. Mungu anasema hakukutuma isipokuwa kwa watu wote. Lakini desturi ya dunia kabla zama za sasa ilikuwa na desturi ya miungu mikubwa mikubwa mitatu. Hapa ndipo unapata historia ya tarehe 25 mwezi wa 12, yalitokea matukio matatu duniani makubwa, wala sio tukio la kuzaliwa Bwana Isa, wala sio tukio la kuzaliwa Bwana Yesu. Ukiwasoma Waroma walikuwa na Mungu anaitwa Kristo, walikuwa na Mungu anaitwa Wagiriki walikuwa na Kristo, Zeus na Olympoko, miungu mitatu. Waarabu wakawa na Lata, Uza na Manata, nao walikuwa na desturi ya miungu mitatu mitatu mitatu. Waroma wakawa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, nao walikuwa na miungu mitatu. Lakini Wababeli wa Irani walikuwa na Mungu anaitwa Nimrod, wakawa na Mungu anaitwa Samiramisi, wakawa na Mungu anaitwa Tamuz. Lakini dunia ikaifanya hata hii miezi tunayosherehekea kwamba mwaka hadi mwaka tarehe 30 inayokuja tutakwenda kuingia katika mwaka mwingine. Mabwana, yote ni miungu, hakuna mwezi hata mmoja, kwa sababu ukisema Januari unamzungumza Mungu kinyago mwenye sura mbili, mbele kama nyuma, nyuma kama mbele, akienda kama anakuja na akija kama anaenda. Anaabudiwa siku 31. Ana mke wake anaitwa Februari ambaye ni Februata, yeye anaabudiwa siku 28 ama 29. Siku tatu ama mbili ni siku za mwanamke kuingia katika ada yake ya kukamilisha. Lakini ukisema Machi unazungumza Mungu anayehusika na habari ya mavuno, na ndio maana katika baadhi ya makanisa inapofika mwezi wa tatu wanasema mwezi wa mavuno, wa machumo. Ni Mungu anaitwa Macho. Aprili ndiyo Mungu wa vibaka na wahuni na wezi wote duniani, anaitwa Aprili. Lakini kuna Mungu mrembo anaitwa Mei, Maya. Huyu ndio misi wa dunia, ndio Mungu mrembo, na ndio maana leo tunaadhimisha mashindano ya mamisi wa duniani tukimwadhimisha Mungu Maya ambaye ndio mrembo katika dunia. Lakini katika mji wa Babeli, Mungu kuonyesha Nimrod kwamba sio Mungu, saa 6 ya usiku alimtuma malaika wake ambaye mwenye uwezo wa kutoa roho za viumbe, alichukua roho ya Nimrod, Nimrod akafa. Mungu kafa. Unasema Mungu kafa kafufuka eti Yesu. Sasa wakati kafa dunia ilikuwa inaendeshwa nani? Ina maana Mariamu angeamua kunywa vidonge vya kutoa mimba ile ya Yesu, dunia ingekuwa haina Mungu leo. Lakini ukisoma Marko 15:33, Yesu anasema Eloi Eloi lama sabakatani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa kama yeye Mungu, kwa nini asiseme Mungu mwenzangu Mungu mwenzangu mbona tunaachana? Mambo mengine hayataki hata kusoma. Semiramis akakusanya baraza la mumewe akawaambia Nimrod anaabudiwa kama Mungu. Leo tukisema kafa dunia itasemaje? Wakamwambia hakuna kusema kama kafa, nifanyeje? Chimba shimo mfukie mumeo. Baada yake kitatokea nini? Watu wakitaka kumwabudia Mungu wakamwambia sema Mungu wenu ametawanyika na mionzi ya jua, amekwenda kufanya safari katika jua. Kwa hiyo wanapomaliza kukoga wakae siku ya Jumapili katika fukwe, wakipigwa na miale ya jua watakuwa wanafanya ibada ya kumwabudia Mungu wao aliyefanya safari katika jua. Pakachimbwa shimo akafukiwa. Baada ya kufukiwa wiki moja, watu wananadi Mungu hatumuone. Semiramis akasema Mungu amefanya safari katika jua, akarudi karibuni, kaenda kulitembelea jua. Watu kweli wakawa wanafanya ibada.
Ya kumwabudia Mungu jua siku ya Jumapili ya Sunday. Tukisema Sunday, nyinyi mnasema ni Jumapili. Kiingereza gani Sunday ni Juma ya pili? Sunday ni mkusanyiko maneno mawili ya lugha ya Kiingereza, sun and day, kwa maana jua na siku. Kwa hiyo Sunday ni siku ya kumwabudia Mungu aliyefanya safari katika jua, na ndio maana siku hiyo watu wanapumzika wakisema ni siku ya ibada. Lakini watafanyaje? Mbona amekuwa Mungu wa saba, namba saba, na hii dunia inatakiwa mjue ni namba moja. Wakasema rahisi sana hiyo. Kwa nini? Tutaibadilisha saba itakuwa moja. Ukisoma katika Ufunuo kuna neno linaitwa 666. Atakuja kubadili majira na mwaka na saa. Namba yake katika paji yake la uso ni 666. Ataweka mfumo wa 666. Saba sasa ile tukabadilishiwa kuwa moja, na ndio maana leo saa yako inaonyesha saa 7, lakini ni saa ngapi hiyo? Saa ngapi hiyo? Moja, si ndio hivyo au sio hivyo? Unasema nimerekebisha kizungu, uongo. Ukifanya kazi ya 10,000 tukikupa 1,000 utakubali? Tunakulipa kizungu. Kwa hiyo tukapigwa na 666. Saba ukitoa moja unabakiwa ngapi? 6. Saa 8 inakuwa saa 2. 8 ukitoa 2 inakuwa ngapi? Saa 3 mshale unakuwa kwenye 9. 9 toa 3 unabakiwa ngapi? Saa 4 mshale unakuwa kwenye 10. 10 toa 4 unabakia ngapi? Saa 5 mshale unakuwa kwenye 11. 11 toa 5 unabakiwa ngapi? Saa 6 mshale unakuwa kwenye 12. 12 toa 6 unabakiwa ngapi? Unatembea na 666, umepigwa chapa. Semiramis akapata matamanio ya kimwili, akaingiliana na waziri wa mumewe, akashika ujauzito. Akaulizwa, mimba hii umepata wapi wakati Mungu wetu kafa? Akasema, wakati nafanya ibada ya kumwabudia Mungu wenu aliniangaza na miale ya jua, hii ndio mimba yake. Tarehe 25 mwezi wa 12 akazaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tamuzi Day. Tarehe 25 mwezi wa 12 kazaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tamuzi Day. Mwaka 336 Agosto kutoka Roma akaifanya tarehe 25 mwezi wa 12 ndio siku bora, na akaitangaza ndio siku aliyozaliwa Bwana Yesu. Hajakuwa uongo. Tarehe 25 mwezi wa 12 alizaliwa mtoto wa zinaa anaitwa Tamuzi Day. Tarehe 25 mwezi wa 12 walikamata vitabu vya Mungu wakavichoma moto kwa mujibu wa Makabayo wa kwanza 1:54. Tarehe 25 mwezi wa 12 alizaliwa Yesu, kwa sababu Luka 1:26 taarifa za mimba zinakwenda mwezi wa 6, wa 7 akashika mimba mpaka mwezi wa 12 ni miezi 5. Yesu hajazaliwa kuwa miezi 5, hata huyo njiti azaliwe miezi hiyo. Ni mmekaa miaka hii, miezi hii, miungu. Tarehe 25 kazaliwa Yesu, na ndio maana sisi tunapanda majukwani tunapambana sana kukataa. Shehe, huu sio mwili wangu Waislamu. Wallahi nikwambie, ni sio mwili wangu. Mimi mwili wangu utakapojua Mwanza nilifungwa na Mazinge miezi 6. Nimesema Yesu sio Mungu, tukala miezi 6. Tumekata rufaa, tuko ndani. Mimi naambia Mazinge, bwana ika wakili, kaambia hii kesi ndogo, kwanza hili sio gereza, gereza Mwaweni. Shehe, hatari. Nilinenepa, huwezi kuamini niko gerezani lakini nilinenepa. Waislamu hata kwenye vyakula unajeza kwenye mahotpot yanakufikeni hapa. Watu wawili ammalizi mnagawa kwa wafungwa wenzenu, basi dua zikawa mbili. Waislamu nje wanakaa itikafu tutoke, wafungwa wanaomba dua tusitoke. Tunakwenda mahakamani, na babu weka wakili akaambia kuna nini, namaliza, usio na wasiwasi. Tumepata hakimu Muislamu, bwana mnashtakiwa kwa kosa la kumkashifu Yesu. Mimi nataka nikatae, Mazinge kawai, tunakubali hilo. Kaambia nakubali basi. Kaambia tulia. Hakimu akatutazama, hii ni box au haijaelewa hii? Maana tukatae tupate dhamana. Akasema bwana mnashtakiwa kwa kosa la kumkashifu Yesu. Babu kakubali mara 4. Nikaona miaka 60 ndani hiyo. Hakimu akatikisa kichwa akamwambia muonesha mashtaka, unawasikia? Muonesha mashtaka akamwambia wapi adhabu mara mbili yake, walifungwa kwa kosa hilo, leo wamekata rufaa, wamekubali tena, wamesumbua mahakama.